Hakimu mkuu wa mahakama ya Kiambu aliyempa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu dhamana ya kumkinga kukamatwa amejiuzulu.
Hakimu mkuu Bryan Khaemba amesema kuwa hatua ya jaji mkuu David Maraga ya kumsimamisha kazi bila malipo ni sawa na kumfuta kazi.
Should be such that a conviction will
Baada ya takriban miaka 9 akifanya kazi kama hakimu kisha hakimu mkuu wa mahakama ya Kiambu, Bryan Khaemba ameamua kuacha kazi. Siku moja baada ya jaji mkuu David Maraga kumsimamisha kazi kwa kukiuka maadili ya kazi. Khaemba alijipata ameangaziwa mno tarehe 23 mwezi jana alipompatia gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu dhamana ya kumkinga kukamatwa kwake pindi alipokamatwa na polisi kuhusiana na ubadhirifu wa shilingi milioni 588 alipokuwa katika likizo ya matibabu. Hatua hiyo ilikashifiwa na kuonekana kama juhudi za kutatiza vita dhidi ya ufisadi. Katika barua ya kumsimamisha kazi, Jaji Maraga alisema kuwa mienendo ya Khaemba iliashiria ni kana kwamba alikuwa na malengo ya kibinafsi kuhusiana na swala hilo. Maraga anasema kuwa ilikuwa bayana kuwa Khaemba alikuwa mgonjwa na hata wadau wa kesi hiyo waliarifiwa. Lakini katika barua yake kwa tume ya idara ya mahakama JSC, Khaemba anashikilia kuwa hatua ya kusimamishwa kazi bila malipo ni sawa na kufutwa kazi. Khaemba anasisitiza kuwa uamuzi huo unaonyesha ana hatia ingawa hakupewa nafasi ya kujitetea.
I have evaluated the evidence on the record.
Khaemba anasisitiza kuwa licha ya uamuzi huo kushikilia kuwa hakuwa na uwezo kisheria kutoa dhamana hiyo, hakuna uamuzi kuhusiana na huo utata wa kisheria umefanywa.
In respect of the premises.
Aidha, anasema kuwa hatua ya kumnyima mshahara wake wote inakiuka sheria za leba. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya kukabiliana na ufisadi EACC Twalib Mbarak alikuwa amewasilisha malalamishi kwa tume ya JSC Khaemba achunguzwe. Vincent Oduor, NTV.